Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwafikisha kuweza kutana wakati kama huu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kwa yale ambayo anayoyapenda Allah na anayaridhia. Tupo katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala na tunafahamu fadhila na kheri ya vikao ambavyo vya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, na sote tunafahamu ndugu zangu katika imani yale ambayo alotuambia Allah ndani ya Qur'ani ambayo inaofungamana na siku iliyokuwa ngumu, siku ya Kiyama, ambayo siku hiyo la yathbutu illa man thabatahu Allah wala yaslim illa man salamahu Allah. Siku hiyo ni ngumu sana, siku ya Kiyama, ambayo kila mmoja anatarajia huruma kutoka kwa Allah ambaye ndio mfalme wa wafalme. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao watakaokuwa chini ya rehma ya Allah, watu ambao watapata huruma kutoka kwa Allah katika siku hiyo. Mara nyingi huwakumbusha ndugu zangu na nafsi yangu kwa ujumla ubora wa hivi vikao ambavyo vinaopatikana. Moja katika mambo ambayo ya kumwokoa mtu siku ya Kiyama kutokana na adhabu ya Allah ni vikao vya kheri kama hivi. Nyote mnajua hadithi adhim ambayo hadithi hii hupenda sana mimi kuikalili mara kwa mara, ambao mmeisikia mara nyingi hadithi kama hii. Tunakumbushana hadithi hii iliyopokelewa na Imam Malik katika kitabu cha Muwatta, hadithi ya Abdullah bin Abbas, anna rasula alayhi salatu wassalam fima yarwi an rabbihi tabaraka wa taala. Hadithi hii ambayo mtume kaipokea kutoka kwa Allah, ina maana hadithi al-Qudsi. Allah anasema kwamba yeye Allah atanadi siku ya Kiyama kwa kusema, aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walioketi kwa ajili yake Allah. Alyawm udhilluhum yawma la dhilla illa dhillu, Allah awafunike na kivuli chake siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipo kivuli cha Allah. Kwa inawezekana kibinadamu yale tutakayozungumza mtu asiyaelewe kwa upungufu wetu ambao wazungumzaji, lakini kutokana na vikao vya kheri kama hivi hataondoka patupu, akitia nia katika moyo wake kwamba alhamdulillah anapata yale ambayo Allah atampa kheri siku hiyo ambayo kila mmoja anaitarajia kwamba anataka apate msamaha na huruma kwa Allah. Sio mimi na wewe peke yake, bali hata mitume wa Allah katika hadithi ya shafaa ambayo mnaoijua kwamba hata mitume siku hiyo kila mmoja atakuwa naye hajui kwamba leo itakuwa ni hali gani baina yake na Mola wake, mpaka watakwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ni sahibu shafaa. Kwa hiyo kila mmoja anatarajia huruma hiyo. Kwa watakaofanikiwa ni wale watakuwa kwenye vikao kama hivi vya kheri. Tunamwomba Allah kwa huruma zake na kheri zake atujalie mimi na wewe tuwe wenye kupata rehma kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu ya leo kwa dakika hizi chache tutataka kukumbushana wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naqif liyawm ma'akum ma'a wasiyatun nabawiyya, wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wasia huu ndugu zangu katika imani, twafahamu kwamba yule ambaye atakayeshikamana na wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atakuwa mwenye kufaulu katika maisha haya duniani na maisha ya akhira. Miongoni mwa wasia ambao tunauchukua leo Ni wasia ambao uliopokelewa na Imamu al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail, Imamu al-Bukhari. Wasia huu ndugu zangu katika imani, min tariqi Zubair ibn Adi radhiyallahu anhu wa ardhah, qala ataina Anas ibn Malik. Huyu Zubair ibn Adi anasema tulimwendea Anas ibn Malik Abu Hamza. Anas ibn Malik mashuhuri kwetu sisi sote tunamfahamu, ambaye alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ameishi katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam takriban miaka 10. Amelelewa katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anas ambaye ni miongoni mwa masahaba ambao wamechukua elimu kubwa sana kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Basra, katika mji wa Basra. Japokuwa wako masahaba wengine ambao waliokufa waliochelewa kama Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi ambaye amefia katika mji wa Madina. Huyu amefia Basra, Abu Hamza Anas ibn Malik. Kwa masahaba wengi na waliokuwa sighar sahaba na hata sigharu tabi'in na kibaru tabi'in ambao walikuwa wanakwenda kuchukua elimu kwa Anas ibn Malik. Kwa miongoni mwa wao anasimulia Zubair ibn Adi radhiyallahu anhu arda, qala ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Anasema tukamwendea Anas kwenda kumshtakia yale ambayo tunayoyapata kutokana na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mnafahamu yaliyojiri kwa masahaba na baada ya masahaba, ambao ilikuwa ni bishara yale ambayo alikuwa ameyatabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa miongoni mwa watu ambao alikuwepo zama hizo ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kwa hiyo wamekwenda kumshtakia kutokana na wao kuona dhulma wanaofanyiwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wanakwenda kwa nani? Wanakwenda kwa Anas ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kumwelezea Anas, aliwaambia neno moja, aliwaambia isbiru, kuweni na subra kwa yale ambayo mnayoyapata kutoka kwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Isbiru, kuweni na subra, fa innahu la yati alaykum zaman, kwa hakika haiji zama illa walladhi ba'dahu sharru minhu, ila kila zama ambayo inayokuja, nyakati ambazo zinazokuja, ile inayofuata inakuwa ni mbaya, yenye shari zaidi kushinda ile ambayo ilikuwa imeondoka. Leo alhamdulillah tuko siku ya Jumatano, lakini siku ya Jumatano ina kheri kubwa kushinda Jumanne ya jana na kushinda wiki iliyopita. Kwa kila siku zinavyozidi kwenda ndio shari inavyokuwa kubwa zaidi kushinda zile ambazo zilizokuwa zimepita. Anas anawaambia wale ambao waliomfuata akiwemo Zubair ibn Adi kwamba kila zama zinazokuja zinakuwa zina shari zaidi kushinda zile ambazo zilizokuwa zimeondoka. Hatta talqahu rabbakum, itakwenda hivyo hivyo mpaka mtakutana na Mola wenu. Kisha Anas anasema haya mazungumzo ambayo ninawaambia, sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, nimeyasikia mazungumzo haya, maneno haya kutoka kwa mtume wenu ambaye ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, haya yamezungumzwa zama zile, kwamba ikiondoka siku moja ikafata nyingine, shari inakuwa inaongezeka kila siku. Vipi leo kwa zama hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe leo tunaishi Tunaishi katika zama zimejaa kila aina ya fitna, zama mbaya, zama ambazo kila mmoja anahitajia kila wakati amwombe Allah amweke kwenye thabata na kwenye haki. Sikwambii zama za kiulimwengu peke yake, hata zama za ndani ya dini bado kuna challenge iliyokuwa kubwa. Kwa kila mmoja anahitaji sana msaada wa Allah kutokana na fitna ambazo zilizokuwepo, ili Allah ampe subra ya hali ya juu, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo kuwa ni ngumu sana. Na ndugu zangu katika imani, sote tunafahamu kwamba lengo la kuumbwa na Allah akatuweka katika huu ulimwengu ambao mimi na wewe tunaishi hivi sasa ni zama ambazo au kuumbwa kwetu ni ili Allah atupe mitihani. Ndio lengo ambalo Allah ametuumba nalo. Na yeye mwenyewe Allah anasema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la uzazi ambalo lilochanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Nabtalihi, ili tumpe nini? Mtihani. Kwa uwepo wetu katika mgongo huu wa ardhi ni kupata majaribio ambao Allah anatupa mitihani ya kila namna, aone kwamba je, yale ambayo tulioelekezwa katika mizani ya kisheria tutayafata ili tuwe wenye kufaulu kwa msaada wake Allah, na yale ambayo tulikuwa tumekatazwa kuyaepuka ili Allah atukinge na adhabu yake. Kwa hiyo tupo katika hali zote. Ukiwa tajiri uko kwenye mtihani, ukiwa maskini uko kwenye mtihani, ukiwa na mali uko kwenye mtihani, bali ukiwa katika maradhi uko kwenye mtihani. Yahitaji ili ufaulu katika mtihani huu, watakana uwe una subra, ambao subra hii ambao ndio nuru ya kuweza kuongoza wewe katika kwenda kufaulu kwenye mtihani kama huo. Lakini ndugu zangu, kila mmoja anapewa mtihani kadri ya imani yake. Kila mmoja anapewa mtihani kadri ya imani yake, kwa sababu sifa ya Allah ni sifa ya uadilifu. Kwa hiyo humpa mwanadamu mtihani ili mtihani ule aweze kuufaulu, awe ni kipenzi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anaweza kujiuliza, limadha ana, kwa nini mtihani huu unanipata mimi? Kwa nini mtihani huu unanipata mimi, hauendi kwa mwenzangu? Limadha ana, kwa nini ni mimi tu si mwenzangu? Pengine kapata mtihani wa maradhi, akawa na subra katika maradhi yale, imekwenda Allah akampa shifa, lakini anamaliza tu mara anaingia kwenye familia, pengine mitihani inayomkuta tayari ana ugomvi wa kifamilia, hajaumaliza amefiliwa, hajamaliza mali yake inaanza kuputika, hajamaliza kadha, akimaliza inakuja hili, akimaliza inakuja hili, mpaka anakaa chini, limadha ana, kwa nini ni mimi si mwenzangu? Jawabu, lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka, idha ahabba abdan, anapompenda mja wake, ibtala, anampa mtihani. Kwa wewe Muislamu, yale yote ambayo yaliokuwa yamekupata yenye maumivu yaliyokuwa makali kutokana na ubinadamu uliokuwa nao, kila aina ya mtihani ambao umekusonga wewe, chukua hilo moja, la pili, la tatu, la nne, la tano, kila aina ya mtihani ambao umekupata wewe, khudhil ashiya allati tuulimuka ala qalbik, ambao mtihani ule umekuumiza katika moyo wako, annaha hadaya min Allah, kwamba mitihani yote ile kwamba ni zawadi ambayo Allah amekutakia wewe. Allah amekupendelea, amewanyima wengi, lakini Allah akakupa wewe. Kwa nini? Tadhakkar daiman Kumbuka siku zote kila unapopata mitihani, anna Allah azza wa jalla yuhibbuk, kwamba Allah anakupenda. Allah anakupenda. Lihadha yabtalik, kutokana na mapenzi ya Allah kwako ndiyo maana anakupa mitihani. Liutahirak, ili Allah akutakase kutokana na yale madhambi, mitihani ambao wewe ulikuwa unaishi katika ardhi, pengine kuna makosa ambayo ulikuwa nayo. Binadamu huwezi kuishi kama malaika katika mgongo wa ardhi. Kuna madhambi ambayo umeyapata ima kwa kuyakusudia na yale ambayo pengine hujayakusudia kibinadamu. Kwa Allah anavyokupa mitihani na wewe ukaona kwamba hii mitihani majaribio Allah amekupa, kumbuka kwamba Allah anakupenda, ili lengo Allah akutoharishe min dhunubik, kutokana na madhambi yako, waliyuqaribuka minhu, na Allah akusogeze kwake, kwa sababu madhambi Allah akikutoharisha nayo ukawa msafi, bila shaka utakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, sifa kubwa ya Muislamu ili afanikiwe katika maisha yake, anatakiwa awe mwenye kusubiri, na ndiyo sifa ya mu'min. Siku zote sifa ya mu'min kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Suhaib inda Tirmidhi rahmatullah alayhi, Mtume anataja sifa ya mu'mini wa kweli, akasema ajaba al-amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa al-mu'min. Ajabu iliyoje ya jambo la Muislamu wa kweli mu'min. Maana kuna tofauti kati ya Muislam na mu'min na muhsin. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajabu iliyoje ya jambo la mu'min wa kweli, kwa sababu inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa almu'min. Ajabu iliyoje ya jambo la Muislamu mu'min wa kweli, hakika kila jambo lake kwake yeye ni kheri tupu. In asabatu sarra shakara fakana khaira lah, akipata kila aina ya neema ya utulivu wa nafsi yake humshukuru sana Mola wake, na inakuwa kwake yeye ni kheri. Wa in asabatuhu dharra, akipata madhara, mitihani, sabara, anamshukuru Mola wake, lakini wakati anakuwa na subra. Walaisa dhaka li ahadin illa almu'min, sifa hii hana yote isipokuwa mu'min, ambaye akipata kheri anamshukuru Allah, akipata mitihani anakuwa na subra. Wako wangapi ambao miongoni mwetu wanapopata kila aina ya mitihani wanakukosa subra, inakuwa sababu ya wao kuangamia duniani na siku ya Kiyama. Wako wangapi? Wako wangapi tunawajua, pengine katika macho yetu tumediriki kuwa nao, kuishi nao, pengine Allah amemneemesha kila aina ya neema. Lakini ndugu zangu katika imani, wanaopata aina ya mitihani fulani, unamwona mtu tayari maskini anakosa subra, pengine anakwenda katika mambo ambayo Allah hayaridhii, Allah anakasirika nayo, anaghadhibika nayo. Pengine mtu alikuwa na istiqama katika dini yake, lakini anapopata changamoto katika maisha yake, Allah asipomjalia subra na yeye asipoitafuta subra, unamwona tayari ametoka katika taa. Ndio Allah anavyotuelezea ndani ya Qur'an, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqul rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqul rabbi ahanan. Pengine mtu alikuwa mashallah mwenye dini yake, istikama yake, lakini anapata mtihani, anakosa subra, anakwenda tayari katika njia ambazo kumkufuru Allah. Allah tukinge na hilo. Ndugu zangu katika imani, subra, waja wema ambao waliokuwa wametangulia walifaulu ni kwa sababu tu ya subra waliokuwa nayo.
iliyotokana na mafundisho aliyoyapata kupitia kwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Khabbab ibn al-Arat, anasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikwenda kumshtakia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun burda lah wa huwa fi dhilli al-Kaaba. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati tunamwendea tumemkuta amelala, kachukua shuka yake ile burda ameiweka kwenye kichwa chake, amepumzika katika kivuli pembeni ya Al-Kaaba. Faqulna, tukamwambia ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ala tastansir lana, je, utunusuru kwa hali ambayo tuliokuwa nayo? Ala tad'u lana, utuombei dua ewe mtume wa Allah. Wanachukuliwa masahaba, wanateswa, wanachukuliwa masahaba, wanauawa, majumba yao yanaingiliwa katika mji wa Makka. Wakati huo mnafahamu kisa cha Ammar ibn Yasir, ambapo pamoja na mama yake Sumayya, jinsi walivyofanywa, Bilal ibn Rabah wanateswa. Masahaba wanatoa kikundi kwa kwenda kwa Mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ala tastansir lana, hutunusuru kwa hali tuliokuwa nayo? Ala tad'u lana, hutuombei dua kwa hali tuliyokuwa nayo? Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akageuka. Katika riwaya, faqama huwa muhmarun wajhu, amegeuka hali ya kwamba uso wake umegeuka, umekuwa mwekundu. Anawageukia masahaba waliokwenda kwake kutaka Mtume awanusuru kwa yale ambayo unaokutana nayo. Akawaelekeza Bwana Mtume kwanza kuwapa faraja kwa kuwaambia, kad kana man kana qablakum, sio nyinyi mnaokutana nayo haya, bali walikuwa wale ambao waliopita kabla yenu. Yukhadhu rajul, anachukuliwa mtu, fayuhfar lahu fil ardh, anachimbiwa katika ardhi, fajuila fiha, anawekwa katika ardhi ile, mwili, nusu ya mwili uko ardhini, nusu umetokeza juu. Kisha unachukuliwa msumeno, unaletwa msumeno, fayudhau ala rasihi, unawekwa katikati ya kichwa chake, fajuila nisfaini, anakatwa vipande viwili. Wayumshat biamshati alhadid, inachukuliwa chanuo la chuma linaletwa, kisha anachanwa nalo katika kitosi wake. Chanuo la chuma linapigwa kwenye utosi, maduna lahmi wa adhmihi, linapenya chanuo lile katika ngozi yake, linaingia mpaka kwenye mfupa. Lakini pamoja na yale, fama yasuddu dhalik an dinihi, hayamuondoi kwenye msimamo katika dini yake. Amebaki imara katika dini yake, kutafuta radhi za Mola wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, wallahi naapa kwa yule ambaye mfalme wa wafalme ambaye ni Allah, la yatimanna Allah hadha al-amr, Allah atalihitimisha jambo hili la dini, hata yasira rakib, mpaka atakwenda yule ambaye ni msafiri, min Sanaa ila Hadramaut, atasafiri mtu kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah wa dhiba ala ghanami, pengine na wanyama mbwa mwitu kwa ajili ya wanyama wake. Walakinakum tastajilun, lakini hivi sasa nyinyi mnakuwa mna haraka. Kuweni na subra, Yote yanawezekana, lakini pale ambapo itakapokuwa subra ndio nuru ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, subra ndio mfunguo za kila kheri katika maisha yetu. Lakini kibinadamu mtu ameweza akaona kutokana na mitihani inayomkuta kwamba kwa nini sipati, kwa nini namuomba Allah, kwa nini leo mitihani imenikuta? Madha lau anna Allah yuratibu laka ma tatamanna. Lakini wakati wewe unayawaza yale, kwa nini mimi napata mitihani? Lakini fahamu kwamba wakati wewe unawaza hayo, fahamu ya kwamba unachotakiwa ni kuwa na subra. Madha, kwa nini lau anna Allah azza wa jalla, hujui tu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala yuratibu laka ma tatamanna, huenda Allah anayaandaa yale ambayo wewe uliokuwa unayatamani, lakini kwa sababu Allah ameweka pazia, hujui tu mbele yako kukoje. Kuwa na subra. Kwa nini? Kwa sababu Allah ya'lamu dua alladhi tukariruhu, Allah anajua zile dua ambazo wewe kila wakati unamuomba Allah, Allah anazijua. Wewe kuwa na subra tu. Wa hilmuka alladhi tantadhiruhu, hata ile ndoto yako ya yale ambayo yanayokushughulisha, yale yaliokuwa kwenye kifua chako, ile ndoto uliokuwa nayo ya malengo uliokuwa nayo unayoisubiri, Allah anajua. Lakini sio hivyo tu, wa talabaka alladhi talaha bihi fi kulli sajda, hata yale maombi yako ambayo unasimama nyakati za usiku unamuomba Allah kila rakaa, unamuomba Allah katika sijida, Allah akupe moja, mbili, tatu, yale ambayo uliokuwa nayo. Fahamu ya kwamba Allah anayajua. Lakini ya'lamu sabrak wa quwwat tahammuluk, hata ile subra yako Allah anaijua, hata kule kuushinda moyo wako Allah anajua kwamba nini unachotaka wewe. La muhimu ndugu zangu katika imani ni subra, ambayo subra hii ndio itakuwa kwako wewe funguo za kuyapata yale yote ambayo wewe uliokuwa unayataka. Kila mmoja atapewa, kila mmoja ataepushiwa, kila mmoja Allah atampa, lakini kutokana na yale ambayo alokuwa baina yake na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, tunaishi hivi sasa katika zama ambazo ngumu sana, zama zimejaa kila aina ya fitna, zama ambazo alizotabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata ufanye nini, hizi zama ndio zilizotabiriwa na Mtume. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kadri ya imani yake, kwa sababu tuko kwenye zama za akhiri zamani. Unaweza kusema kwa nini hivi, inakuwaje hivi? Lakini ndio akhiri zamani. Lakini wewe shikamana subra yako, kwa sababu zama tulizokuwa nazo ni ngumu na kadari imetuchukua, huwezi kukimbia. Ndio unaishi na watu hawa ambao leo pengine ndio mitihani na misukosuko wanaokupa, lakini wakwako huwezi kuwakimbia. Ndio mmoja katika masalafi ridwanullahi alaihim anasema, qad tujbiruka alaqdar ala aishin ma'a qulubin la ta'rifu rahmatun ilayha sabila. Qadari inaweza ikakuchukua wewe ikakuleta ukaishi katika jamii ya watu ambao uko nao wewe, lakini ni watu ambao nyoyo zao hazina rehma ya aina yoyote kwa wao. Yani hima yao ni dunia, kwa hiyo nyoyo zao ni ngumu. Unaishi nao, unafanya nao muamala, mahusiano, lakini nyoyo zao ni ngumu, hazina rehma yoyote katika vifua vyao. Lakini ndio uko nao, pengine unafanya nao biashara, pengine unafanya nao kazi, pengine una mahusiano nao ya hapa na pale, ni watu uko nao, una sila baina yako na wao, uko nao, mnafungamana kwa namna moja ama nyingine, uko nao watu wa namna hiyo.
Lakini kadari imekuchukua, huwezi kuwakimbia, uko nao, lakini kila unavyofanya wao hawezi kuona kwamba kwako umefanya jambo fulani. Anasema fatarahum yaskharuna mink, ndio jamii unaishi nao, kwa sababu wao hawana huruma, nyoyo zao ni ngumu, sifa zao kuu ambazo uko na unazipata kwa wao, fatarahum, utawaona yaskharuna mink, wanakudharau kwa hali zote, wanakukejeli, wanakudharau, wanakuona huna maana, pamoja kwamba wewe uko nao karibu, lakini kwa sababu wao hawana huruma na wewe, utaona wao wanakudharau, wanakukejeli, wanakutoa thamani katika maisha unaoishi. Lakini wakati wewe kifua chako kinakuuma, unaumia, una maumivu, unatarajia msaada, hasa kwa watu ambao uliokuwa nao karibu, ndio unaishi nao. Zama hizi ni ngumu za fitna, ndio uko nao. Wakati wewe hina tastajdihim atfan wa hananan, wewe unatarajia kwa wao huruma, mapenzi, uwe nao karibu, unajitolea kwa ajili yao, lakini wao bilaks hawako hivyo. Nini wanachofanya? Wayasdarauna kullu amalin jamil tubadhiluhum liajlihim, kila la kheri ambalo wewe unajitolea kwa ajili yao, wao ndio kwanza wanataka kulikandamiza, kuliondoa lisionekane kama jambo lile la thamani katika jamii. Tuko hivyo. Unaweza kushirikiana na watu, wewe ukafanya mambo yaliyokuwa mazuri makubwa, lakini wenzako wakataka walikandamize, walione jambo lile lisiwe lenye kuonekana. Ndio tunavyoishi hivyo katika jamii yetu. Lakini fayazrauna fi nafsika, wanapanda kitu katika nafsi yako. We mwanadamu, huna chuma, una moyo, pande la damu. Jubilatil qulub ala hubbihi man ahsana ilaiha, nyoyo zimetiwa mapenzi kuwapenda wale ambao wenye kuzifanyia wema, wa bughdhi man asa ilaiha, na kuwachukia wale wenye kuzifanyia uovu. Hii ni kaida, ndio maisha yako hivyo. Sasa wale unaoishi nao, unatengamana nao, pengine wewe unawafanyia wema, wanakufanyia ubaya. Hawataki yale mazuri ya kwako yaonekane katika jamii kama yaliyokuwa ya kheri. Lakini si hivyo tu, yakitokea hayo, we mwanadamu utaumia. Watapanda vitu katika nafsi yako, mbegu ambayo alaman fawqa alamiha, maumivu juu ya maumivu. Warubama tulaqi fi jawanib ruhak, huenda maumivu yale yakapelekea kwenye nafsi yako min alyas, ukata tamaa ya maisha, ukakosa subra, kwani kila anachokifanya hakina thamani. Pengine kwa familia yako unajitolea kwa kila kitu, kwa mke wako, watoto, ndugu zako na kila kitu, lakini wao pengine hawatambui thamani kama ile. Achilia mbali mambo ya miamala ya kazi, pengine wewe na familia yako, wewe na ukoo wako na watu waliokuwa karibu yako, ikipelekea kwamba unajitolea, wao hawaoni kile kibinadamu, unaweza kukata tamaa. Walhuzn, lazima wewe una huzuni kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini ikifikia hapo, pengine mayutfiu nabdhuka, yanapelekea pengine kufikia hatua ya wewe kuzima ndoto zako za maisha yako. Wayuhariq anfasik fi sadrik, zinaunguza zile pumzi za maisha yako. Ndio tuko hivyo, ili wewe uweze kufaulu ni kutokukata tamaa. Lakini sio hivyo tu, ndugu yangu katika imani, lazima upambane, uwe una subra ya kujua maisha ambayo alokuandalia Allah ni yale maisha ambayo unakwenda kukutana nayo. Maisha haya ndugu zangu katika imani, tunakutana na changamoto mbalimbali, ima za kifamilia, ima za marafiki, ima za ndugu, ima za jamii inayotuzunguka kwa ujumla. Ndio mmoja katika wanazuoni anasema maneno haya yakiwa kama maliwazo kwa kila yule ambaye anayekutana na changamoto za maisha. Anasema pale ambapo utakapokutana na changamoto za maisha, wataadhamat alayka alkurub, na changamoto zako za maisha yako na yale ambayo unaokutana nayo, lakini sio moja au mbili, yakawa ni makubwa tena yaliyokuwa mengi ambayo yanaingia katika nafsi yako. Wa adhaka qila waqala, yakakuudhi wewe yale ambayo yenye kusemwa na watu juu yako, wasia fulani anakusema hivi na fulani imekuwa hivi, wewe uko hivi na hivi. Kwa mwanadamu unaudhika, unachukia. Wa adhaka qila waqala falyabqa shi'aruka fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ikifikia mahala changamoto zako zinazokusumbua za ndani ni nyingi tena kubwa ambazo zinazokuzunguka, lakini vile vile jamii ya watu wanasema maneno mengi juu yako ambayo yanakuudhi, yanakupa tabu. Lakini sio hivyo tu, kwa wewe Muislamu baki njia kuu. Njia ipi? Fasabrun jamil, subra iliyokuwa njema. Lakini ndugu zangu katika imani, in adhaka nas, ikiwa watu watakuudhi, in ittahamuk, wakakutuhumu katika mahusiano baina yako na wao, pengine kazini, pengine kifamilia, pengine rafiki yako, pengine fulani na fulani, wakakutuhumu wewe, wa iniftaru alaik, wakakuzulia kila aina ya uongo. Ndio maisha tunaoishi haya ndugu zangu, ya jamii inayotuzunguka. Wa intakhala ank, na watu wakajiepusha na wewe, asahib, rafiki, walqarib, hata mtu wako wa karibu ambaye uliokuwa naye, walhabib, na kipenzi ambaye wewe unatarajia awe ni mtu wako wa kukupoza kutokana na matatizo, misukosuko ambayo inayokuta wewe, wal akh, hata ndugu yako. Unaweza ukapata changamoto za maisha ukaona kwamba ndugu yako ndiyo sanad, ndugu ndiyo sanad, ndio mtu ambaye wewe jambo lako utaenda kuliegemeza kwake yeye, ambaye akusaidie awe kinga kwako wewe. Ikifikia mahala hata ndugu yako katika misukosuko na mitihani akajiweka mbali ndugu yako, ndugu yangu, wa intakhalla ank aljamii, hata watu wengine wakajiweka mbali na wewe, wabaqaita wahidan, na katika mitihani hiyo ukabaki peke yako. Hawina alaik, jitahidi sana, vumilia, kuwa na subra. Bishiarihim, simama kidete juu yao kwa kauli hii, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Subra iliyokuwa njema, kama anavyosema Nabiullahi Yaqub, subra iliyokuwa njema, na ametakasika Allah kwa yale ambayo yenye kuzuliwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunaishi katika maisha haya yataka subra ya hali ya juu. Maisha yana mahusiano tunaoishi sisi, mimi na wewe. Isbir ala qaidi alhasud, vumilia sana, kuwa na subra hata katika vitimbwi vya yule ambaye mwenye kukuhusudu wewe kutokana na neema yako alokuwa amekuruzuku Mola wako. Kuwa na subra nayo. Leo jamii yetu inaishi katika mazingira magumu sana sana, kwa sababu jamii hii inahusudiana, watu wana roho mbaya wao kwa wao, watu hawapendani, watu wanachukiana. Ndio mmoja katika waja wema walotangulia anasema, isbir ala qaidi alhasud, kuwa na subra hata kwa vile vitimbwi vya yule ambaye mwenye kuhusudu wewe.
Fa inna sabruka qatiluhu, subra yako ndio itaenda kumwangamiza yeye. Fanaru taakulu ba'daha, moto unakulana baadhiha, baadhi yake. Illam tajid ma taakuluhu, ikiwa moto hautopata kitu kingine, kuni, mkaa, makaratasi, wenyewe kwa wenyewe utakulana. Kwa hiyo kuwa na subra kwa vitimbi hivi ambavyo unavyofanyiwa, pengine vya husda mbaya ambayo watu wanakuandama katika maisha haya, subra ile ndio itapelekea kwamba wao watashindwa kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, haya ndiyo maisha ambayo tunaoishi. Bila subra hatuwezi kufaulu. Tusiwe na papatiko la maisha. Ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah. Unamshukuru Allah kwa hali zote. Allah kuiruzuku alhamdulillah. Ukikosa unakuwa una subra na kumshukuru Allah. Ndio mmoja katika waja wema ambao waliokuwa wamepita. Saala rajul mahmum hakiman, mtu mmoja alikuwa na msongo mno wa mawazo, msongo mkubwa sana wa mawazo. Faqala, akamwendea mtu mmoja ambaye mwanachuoni. Alhamdulillah, wanazuoni wamejaa hasa katika mji kama ya kwetu. Alhamdulillah, miji hii sisi huko kwetu bara tunajifaharisha sana sana kwa neema ambao ndugu zetu wa Zanzibar, kwa visiwa vyote vya Unguja na Pemba kujaa wanazuoni wakubwa. Wallahi, Allah wahifadhi wanazuoni wetu hawa, na Allah awape umri uliokuwa mrefu. Nafasi ya wanazuoni ni rehma kwetu sisi ambao tunapopata ishkali, matatizo, tunawakimbilia wao. Sisi huko kwetu tunatamani sana neema mlokuwa nayo nyinyi ndugu zangu. Itumieni sana neema hii ya ndugu zenu ambao mna mashehe wakubwa katika hii miji. Sisi kwetu tunawatamania sana, nawaambieni ukweli. Kwa hiyo saala rajul mahmumul hakima, mtu mmoja amesongwa na mawazo, ana dhiki, ana tabu, anakwenda kwa alim kwenda kumuuliza yale ambayo yanampa tabu katika kifua chake. Faqala ayuha alhakim, ewe alim, laqad ataituka, nimekuijia, wama lihila, nami sina mbinu yoyote, sina jambo lolote la kuweza kuniokoa mimma ana fihi, katika yale ambayo nilokuwa nayo katika kifua changu, min alham, kutokana na mawazo yaliokuwa makali. Faqala hakim, yule mwanachuoni kabla hajaulizwa yale maswali akamwambia yeye kwanza yule kijana, saasaluka sualaini, nataka nikuulize masala mawili ya muhimu sana, wa uridu ijabatuhuma, nataka unijibu mambo haya mawili. Faqala rajul, yule mtu mwenye msongo wa mawazo, tabu, dhiki, anaambia isal, niulize mambo gani hayo? Faqala hakim, yule mwanachuoni akamwambia, ajiita ila hadhihi dunya, umekuja katika huu ulimwengu, umezaliwa, umetoka katika tumbo la mama yako ukaja katika huu ulimwengu. Ajiita ila hadhihi dunya wa ma'aka tilka almashakil, je, ulivyozaliwa umekuja na yote ambayo yanakukosesha wewe raha, usingizi, tabu, dhiki, kadha wa kadha wa kadha. Siku unazaliwa umekuja nayo na yote haya? Yule bwana akamwambia la, hapana. Faqala hakim, mwanachuoni akamwambia, hal satatruku ad-dunya wa ta'khudhu ma'aka tilka almashakil, wewe hukuja nayo haya yote ambayo leo ndio uliokuwa nayo. Je, siku anakuijia malakul mauti kuja kutoa roho yako, je, utaiacha dunia hii Uondoke na hayo ambayo leo yanakufanya usiwe na amani, dhiki, tabu, misukosuko. Unaondoka na haya, unaondoka nayo, unaenda kuzikwa nayo kaburini. Yule bwana akaambia hapana. Yule mwanachuoni akamwambia amrun lam ta'ti bihi, jambo ambalo wewe umezaliwa hukuja nalo katika ulimwengu. Walan yadhhaba ma'aka, wala siku unakufa huondoki na haya wewe, yote utayaacha, utabaki wewe na sanda yako peke yake ya mashuka matatu, ndio unaenda kuzikwa nayo. Yote unayaacha ya dunia, matatizo yote unayaacha, unaondoka kwenda kwa Mola wako na sanda ngapi? Tatu peke yake. Sasa anamwambia al-ajlal alla ya'khudhu minka kullu hadha alham, jambo gani, dhiki gani hii ambao wewe linakupa msongo wa haya, ambao leo inakosesha amani. Fakun saburan ala amri dunya, kuwa na subra katika kila jambo ambalo la huu ulimwengu linaokupata, sawa jambo la dini, sawa jambo la dunia, jambo lote ambalo linaokupata wewe likakupa tatizo lolote, kwanza kuwa na subra. Fakun saburan ala amri dunya waliyakun nadhruka ila samaa, na fikra zako, mawazo yako, mtazamo wako uwe juu zaidi mbinguni kwa Allah, atwal min nadhrika ila al-ardhi. Yani wewe mara nyingi kila linalokufikia wewe mwelekezee Allah zaidi kushinda kuangalia ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ndio unaweza vile vile ukakupa mitihani ikakusukuma kupelekea kosa amani na kosa subra yako. Ndugu yangu katika imani, anawaambia ibtasim farizquka maksum wa qadruka mahsum wa ahwali dunya la tastahiqu alhumum. Kuwa na furaha, ondosha dhiki, tabu, misukosuko. Kwa nini? Hii dunia kila kitu Allah ameshakikadiria, kila kitu kiko cha wazi. Ukiishi katika ulimwengu umeibeba, yani mawazo, dhiki, tabu, hata ibada huwezi kufanya, hutokuwa na utulivu, familia hutokaa nayo kwa raha, swala zako hazitokuwa za kheri, kwa sababu huna moja ya nguzo kuu za swala ni khushui. Utaipata wapi khushui ikiwa wewe nafsi yako imekosa subra kwa yale ambayo yanayokutatiza huko? Kila mmoja amwombe Allah ampe taufiki ya kuwa na subra katika moyo wake. Lakini ndugu zangu, kwa kumalizia, kwa nini tuwe na papatiko la kiulimwengu? Kwa nini tuwe tuna dhiki? Kwa nini tuwe tuna tabu katika ulimwengu huu? Ya nini tabu na madhiki haya? Aliyefaulu ni yule ambaye amejua kwamba riziki yake ameandikiwa na Mola wake toka yumo ndani ya tumbo la nani? La mzazi wake. Miezi minne tumeandikiwa riziki zetu. Mmoja katika waja wema masalafi ridwanullahi alayhim anatupa fundisho muhimu sana mimi na wewe tuishi katika ardhi hii kwa utulivu, amani, tumwelekee Mola wetu. Anasema arba ayat fi kitabillah, aya nne ndani ya msahafu. Anasema kila nikizisoma asubuhi naishi kwa raha, sijui jioni patakuwaje. Yani nikizisoma asubuhi, anasema naishi kwa raha sana, hata sifikirii jioni itafikaje. Anasema nikizisoma usiku, jioni, usiku wake unapita, moyo wangu mweupe umejaa raha. Huyu anasema aya nne. Na mimi na wewe pengine tunasoma msahafu kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, pengine tunaweza kuwa tunakosa utulivu. Tuige kwa waja wema ambao walikuwa wametangulia. Huyu anasema aya ya kwanza nikiisoma nasikia raha. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi hii ila kwa Allah ameshakiandikia riziki yake. Anasema nilivyofahamu kwamba Ile riziki alokuwa ameniandikia Mola wangu ipo. Anasema nikawa na raha na utulivu na amani, kwa sababu Allah ameshaniandikia. Allah ameniandikia riziki yangu, na ndiyo ahadi ya Allah. Aya ya pili, ya kwanza, kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi Allah amekiandikia nini? Riziki yake. Aya ya pili, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ile rehma, riziki, neema ambayo Allah ameikunjua kwa waja wake hakuna anayeweza kuifunga, na ile Allah alokuwa ameifunga kwa waja wake hakuna anaweza kuifungua. Anasema nilivyofahamu riziki yangu Allah ameniandikia, na kile ambacho Allah ameniandikia hakuna anaweza kunipokonya, kipo tu. Hakuna mtu anaweza kupokonya riziki yangu, aloandikia Mola wangu nitaipata tu, hakuna anaweza kunyang'anya riziki yangu. Asema nafsi yangu kafunguka, ina neema, ina furaha, ina amani, ina utulivu. Aya ya tatu, wa in yamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa illa hu, ikiwa Allah amemgusisha mwanadamu kampa mtihani wa mali, maradhi, misukosuko, aina ya misiba yoyote, Allah akimgusisha mwanadamu hakuna anaweza kuiondoa ila nani? Ila Allah. Allah peke yake ndio anaweza kuondosha. Sisi natawakkala ala Allah wa na'khudhu al-asbab, na'tamidu ala Allah wa na'khudhu al-asbab. Sisi jukumu letu ni kumtegemea Allah na kuchukua nini? Sababu. Aya hii kwamba kila lile ambalo Allah kamletea mtihani mja wake wa aina yoyote, yeye Allah ndiye anakuja kuondoa, anakuja kuliondosha lile. Anasema nilivyofahamu jambo hili nikawa nafsi yangu imetulia, ina ubaridi, nasikia amani, utulivu, saada, furaha inakuja kila wakati. Aya 4, innamal usri yusra, kila pale penye uzito ndio wepesi unatokea hapo. Kwa wewe Muislamu, kila unapopata mtihani, msukosuko, majaribio, dhiki, tabu, kuwa na subra tu. Kwa nini? Pale penye mazito uliokuwa nayo ndio Allah anatoa wepesi pale. Almashaqqatu tajibu taysir. Pale penye matatizo, msukosuko, ndio Allah anatoa hapo. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbun. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye zama ngumu sana. Zama zimejaa kila aina ya fitna, uadui, watu hawapendani, watu wanadhulumiana, watu wanagombana, maisha yamekuwa mabaya. Yaani dunia leo imekuwa ni mtihani mzito sana. Nilikuwa na darsa la kina mama, na sote mnafahamu ninachozungumza, sote tunaelewa, na alhamdulillah mashekhe wanaelezea kila wakati na maduati. Moja ya zama, jambo baya baya sana ambao limetukuta na katika sehemu yetu ya Zanzibar imeguswa kwa nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, mabinti zetu, watoto wetu katika mitandao ya TikTok huko ukiingia utaona yani dhiki, tabu ya hali ya juu, kwa sababu yanaonyesha maeneo watu wametuma au wamejirekodi wako maeneo gani. Moja ya fitna mbaya ya mitandao ya kijamii imeathiri mujtamaa wetu wa Kiislamu, watoto wetu wa Kiislamu. Subhanallah, wanatufedhehesha. Ni binti yangu, binti yako katika mitandao ya kijamii, dada yangu, dada yako. Tujaribu sana kuelekeza nguvu zetu kwa kutoa elimu iliyokuwa sahihi ya manufaa ya mitandao ya kijamii. Ina manufaa.
Na ina madhara. Wanatoa picha zao, wanaonyesha maungo yao. Ninachozungumza mnakielewa? Yani sizungumzi kitu ambacho yani kigeni, kwa sababu ndio mitandao ya kijamii ilivyo, shekhe wangu, mzee wangu, ndio iko hivyo. Sote tunaingia kwenye smartphone haya. Ukiingia kwenye TikTok utashangaa. Sasa hadhara zetu, tamaduni zetu, hadhara zetu ni Uislamu, tamaduni zetu ni Uislamu, mafundisho yetu ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad. Tuelekeze nguvu zetu kuelimisha jamii vile vile. Ndio zama zenye fitna hizi, miongoni mwa fitna ni haya. Kwa hiyo tujaribu sana kuelekeza umma na jamii yetu, na hasa ndugu zetu ambao wanasimamia vyombo kama hivi. Tunaomba sana yani mihadhara ya katika mitandao ya kijamii yani iwe ni mingi ya kuweza kuelimisha jamii ya watoto wa Kiislamu. Alhamdulillah, kwa haya machache namshukuru Allah tabaraka wa taala, atuwafikishe yale ambayo tuliyosema ya haki, Allah atuongoze kwa hayo. Yale ambayo tumeteleza kwa madhaifu ya ulimi wetu na kutokuwa na mbinu na hila ya kuelezea, ni mapungufu ya kibinadamu. Tunamwomba Allah atusame katika yale ambayo tuko tumeteleza. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillah.